Yes, mjambo ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo kabisa. Mimi ni yule yule Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuja katika saa za mchana nikikupatia moja kwa moja habari zetu za siku ya leo. Nikwambie kabisa mambo jinsi inavyoendeka huku kwetu kabisa katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Uko tayari kusikia mambo jinsi inavyoendeka ama ni namna gani? Basi wewe ponda like, commenter na ujiabonner kabisa massivement. Tuko hapa ili kwamba tupate kukupatia moja kwa moja kabisa. Badiaspora tunawasalimia kule kwenye muko kabisa, tunashukuru sana kabisa kuona wadiaspora wengi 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 wanaendelea kutusalimia kwenye commentaires zetu kabisa, na hapa tunasema kabisa courage, courage kabisa, courage watoto wa mama, hmm? Tunasema courage kabisa kwenu nyote ambao mmekuwa pamoja nasi hapa le diaspora, hein? Le diaspora kabisa tunasema merci mingi sana kwenu kukuwa muko pamoja nasi, na tunasema kabisa batu ya Amerike kule Azia kabisa ni hatari sana kabisa. Oh, wandugu wapendwa, tunaendelea kuwaambia ya kwamba huku ngambo ya Bweremana Mushaki kule kabisa ba M23 bana évacuer, banatosha maposition zabo hapa ngambo ya Mushaki, banaenda ngambo ya huku Bweremana, territoire de Masisi, huku province du Nord Kivu, kabisa 1 kilomètre na Minova njo kwenye banaenda. Donc ni kusema banahamisha maposition zabo huku ngambo ya Mushaki, banahamisha maposition zabo kabisa. Inaonekana kama watoto wa mama kabisa wanakuwa tayari kabisa hapa na kuanza kuchunguza mambo iko namuna gani. Programu ya maombi ambayo tunakuwa nayo katika kundi letu, programu ya mahubiri kabisa mercredi, mardi, kuanzia mardi tutakuwa na donc leo mwalimu ni Pastor Deo kabisa. Tunashukuru sana, naona atahubiri mpaka le 22 kabisa, ni hatari kabisa. Antuka hapa ni kitu ya mzuri sana kabisa ambayo tunakuwa nao kabisa. Tuko na walimu wengi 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 wengi, tunakuwa na mama Hassan, tunakuwa na papa Kolomboka, aha. Tunakuwa na Mulamba Jean Claude kabisa, naye ni mwalimu. Tunakuwa na mwalimu Mambo, tunakuwa na papa Mumbere, bote ni balimu kabisa ambao wanakuwa hapa ili kwamba wapate kutupatia neno la Mungu kabisa. Hii ni kitu ya lazima sana, tena ni kitu ya maana sana tena kabisa. Unajua neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Tangu tuanze kuhubiri, tuanze kuona neno la Mungu ndani ya kundi, tunaona kabisa maendeleo iko kutere, tuko tunaona kabisa shetani iko na shindwa. Oh, mesdames et messieurs, kabisa tunasema asante sana kwenu kabisa. Tulikuwa tunawaambia kama huku Mbweremana ngambo za Mushaki huku kabisa njo kwenye ba M23 banatoka banahamisha position zabo, lakini hatuyayua kama biko banaenda wapi. Donc ni kusema biko banahamisha njo maposition, biko narudia huku ngambo ya Laki Kivu. Donc banarudia ngambo ya Laki Kivu, na hapa kwa sasa hivi banatia position yabo arme lourde, donc ile arme ya msaada, silaha ya msaada wanaishimika hapa kwa General Muindo, hapa ni general kwa FARDC, njo kwenye banatia pale kwa akili, njo kwenye banatia arme yabo kabisa ya kabambi pale kabisa, iko ku quelques kilomètres, ni 1 kilomètre na cité ya Minova. Donc ni kilima moya hivi pale kwa akili, nawaza watu wengi wanapayua pale, njo kwenye banatia grand arme lourde, biko nachungana na batoto ya mama.
Na batoto ya mama biko tayari kabisa kuya na kupiga shenzi. Aha. Tunaenda kungambo ya Chivanga huku, la population Chivanga, chefferie de Kabare, territoire du même nom, lancé un cri d'alarme aux communautés internationales et nationales, l'Union européenne pour les arrestations, tortures, autres actes vandales aux quelques sont victimes par les rebelles de M23. Donc huko Chivanga batu bana donner alerte ya mambo mbalimbali ambayo iko inafanyika huko na hawa wa M23 ngambo za Chivanga banaendelea kuua watu na kuwa torturer. Ça c'est pas bien vraiment, tunakatala mambo kama na haya kabisa, haiko mzuri kabisa kuendelea kufanyia watu mabaya. Kongo ni yetu, Kongo ni ya mababu na Kongo itabaki yetu. Wakongomani tutie roho zetu fasi moja, sababu tunajua kama Mungu iko na ataendelea kutusaidia bila shaka kabisa. Nicolo Mboka mwenyekiti mwenyewe. Acha tusikie kwanza hii alerte.
Jambo, jambo, jambo groupe, jambo groupe yetu Wazalendo halisi, jambo tu juste. Tunashukuru Mungu kuona tumepambazuka na amani ya Yesu. Asante sana. Lakini sisi tuko kwa hii upande ya Bunyakiri huku tuko na alerte sana, alerte ngambo ya Ziralo, Ziralo, Ziralo. Leo kabisa Mungu atusaidie, vijana wao concentré sana kule ngambo za Tushunguti, Ziralo, kusudi adui apigwe, sababu adui amelenga kuingia Tushunguti, anaangalia akamate Tushunguti, bapite ngambo za Maremeka kule, bashuke kule ngambo za Hombo, bachomoke kwa Est, Hombo Est, baende Walikale, Walikale Kisangani. Ndio itinéraire wamekamata ile, banaona kama ngambo za Bunyakiri huku kupaki akauzi, banaona kama ngambo za Katasomwa, banaona kama ngambo za kule Kaswisiru, vita iko makali na vijana wa Bunyakiri walishafunga Konge, antuka pale kuko mur moya yenye wenzetu walishashindwa tobola, ndio tulishafunga pale mbeshi bado ya Bunyakiri. Sasa ndio banaangalia Ziralo kule, bapite kule nyuma sasa, baende bachomoke mangambo za Hombo nyuma ya Bunyakiri kule, bashuke baende mpaka Mawalikale. Sasa hivi Ziralo kabisa ni moto tangu jana, leo usiku, leo kabisa Mungu asaidie. Benye bako karibu karibu kule, basukume sukume ba vijana ku ligne de front ya Ziralo kule, kusudi pale Tushunguti kusianguke leo.
Nawaza mko mmesikia.
Wakipigana nguvu vijana wakiwa faible, manake Ziralo itaanguka. Ndio hivi vraiment tunaomba Mungu na tu alerte mwebe mko kule ba admin yetu, bengine bote kule mualerte kule, gouvernement isaidie ba vijana kule, babadote, babadote kusudi ennemi asiingie.
Nawaza muko mmesikia vizuri sana kabisa.
Na bata badote ile iko ni hatari tena. Papa, tuharikishe, tuharikishe, tuachane matralala ya kusukuma bya bitu ya kuma TikTok, tuachane matralala ya kusema watu watapigana. Bo, tuachane na vile papa, tufatilie njo ennemi. Ennemi TikTok itafanya nini? Ule wa kusukuma ya ku TikTok, hayo bie tu kwamo, muhurumie ule, shi tufatane bie tu kwamo. Asante, mchana mwema, njo kitu nimewajulisha ile, tuko ngambo za Bunyakiri. Asante, asante.
Asante sana wandugu wapendwa, nyinyi wenyewe mmesikia kabisa watu wa ngambo ya Bunyakiri kile ambacho wanachosema, wanachowaambia kabisa ni kwamba kila mtu ni lazima alerte kule kwenye uko unapita, alerte kabisa, upige yowe, useme kabisa mambo jinsi ilivyo. Donc ni lazima upige yowe, upige yowe kabisa, useme kabisa kule kwenye uko na tujue kabisa ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Na population yote ya huku ngambo za Ziralo, huku ngambo za Chivanga, ngambo za Miti, muendelee kutuambia kwenye biko banapita, tualerte kabisa, na itakuwa mzuri sana. Najua vile kabisa wakati utakapotoa alerte yako utakuwa umesaidia kabisa katika mapambano ya siku ya leo. Nikwambie kama huku ngambo za Ziralo, huku kuingilia ngambo ya parc kule kabisa, mapambano inaendelea kuwa matata mu Sud-Kivu. Donc Sud-Kivu ngambo yote huku Simba wa Milimani iko anafanya kazi kabisa, iko anafanya kazi moya ya ajabu sana.
Iko anapigana kabisa muzuri sana na kuonesha adui ya kwamba hakuna blague mukazi, eh? Hakuna blague kabisa, tout est possible. Aha. Kamanyola, Bukavu, muchunge mtaona mambo jinsi ilivyo. Nous les WAZALENDO, nous sommes prêts de rejoindre Kamanyola et Bukavu jusqu'à maintenant. Tunaanza kumunyongonyongo adui vizuri sana, adui anaanza pata cha mtema kuni. Asante kabisa, tunashukuru sana kabisa eh? Kitu ya maana tena sana tena sana. Tunawaambia tu kama affrontement depuis asubuhi ilianza asubuhi huku ngambo za Kalehe kabisa. E bwane, bitu biko matata kabisa mu groupement ya Ziralo entre les WAZALENDO et M23. Population inaanza kimbia huku kabisa, maisha inakuwa matata. Nikwambie kama population inaanza daka mbangu bwane, population wanakimbia kabisa huku ngambo ya Ziralo, Ziralo. Aha. Ziralo iko mu Kalehe kabisa. Ziralo iko mu Kalehe, na jana tuliongelesha watu wa Kalehe. Acha tuangalie kama drone yetu ya huko Kalehe iko tayari kabisa, kusudi tupate kumuita tusikie kwanza kama yupo tayari, atuambie mambo jinsi inakuwa kule kabisa. Ndugu yetu huyo, tusikie kwanza kama iko, tuone kama atatuitika kule kwenye iko kabisa, comme ça atupatie information ya kule gisi kuko. Jambo Papa David. Iko sawa, uko fasi kwenye réseau iko mubaya sana wa.
Nzuri, napiga kwelikweli, hakuna shida.
Asante sana, niko nataka nikuulize kule kwenye huko tunasikia kama batu banaanza kimbia kule, biko ae kule Ziralo?
Huku ni mbali kidogo na kutuko kule kwa affrontement ni mbali kidogo, kuko trajet na sie kutuko kabisa, mais kule ndio vitu haviko bien.
Lakini pale kwenye muko munaona ba réfugiés kutoka kule ama bakongomani kutoka kule kufika pale kwenye muko?
Hapana, hawaanza fika hata huku, kuko trajet.
Kuko trajet ya kabambi. Sasa nyie sade gisi nyie munasogelele mangambo ya kule, amuko munasikia hata milio ama muko tu katika yeka yeka ya amani?
Sie huku tuko na amani juu hali ya ya mingi sana, kare ya mingi basha récupérer ndio mingine ile kwenye nani walikuwa basha récupérer, mais kuibako wangali mbali na kwetu.
Mbo basha récupérer, unaweza nitayata mingine mbili tatu yenye basha récupérer bazalendo?
Balirécupérer mingine mbili na ni mambili ziko un peu compliqué. Mais vraiment trajet ngali hapo ngali mbali na kwetu.
Asante sana, maana uko pale mu centre.
Ndio.
Asante sana, Mungu aendelee kukubariki. Ile tu ndio tulikuwa napenda tukuulize juu tulikuwa napenda tupate nani, tupate information iko fiable pale pale kule ngambo za Kalehe, tuulize eske ni kitu gani kenye kiko kinaendeka kule, batoto wetu biko namna gani. Lakini ukiangalia activité batu biko wanatembea mzuri, mamoto, kila kitu batu biko naujisha, hakuna shida.
Ndio, kila kitu kabisa, ndio hata na wote ma nje tuko tunatembea. Donc kusema iko kule hawapendi ufike kwenye population iko ya mingi, wanajikaza iko tu kule kule. Mais basha récupérer ni village tatu déjà, ile village na ndakwambia kichungwa niite niambie mwenzetu aniambie ile village ziko tatu, nakwambia.
Sawa sawa, itakuwa mzuri sana ukitupatia village ambazo zimekuwa kabisa viko bien récupéré, na hapa itakuwa ni confirmation ya mzuri sana. Asante ndugu yangu, endelesha kazi zako na mchana mwema.
Merci.
Asante sana.
Unaona, njo kitu nye tuko tunasema hii ni lazima tunakuwa tunaita batu benye biko sur place banatuambie wane huku kuko hivi na hivi. Donc huku ngambo ya Ziralo ni kusema ni mbali na centre ya Kalehe. Donc Ziralo iko mu Kalehe, lakini iko sa vile kuko ka trajet kwenye drone zetu ziko, ndio kwa maana hatuyasogeza kabisa drone kule, lakini nitaongea na drone yetu pale, itutafutie drone yenye iko kule kumapambano, ili kwamba tupate kuangalia gisi gani tunaweza pata mambo ya ndani ya ndani tena ya ndani sana. Hapa njo kwenye unapataka vya kweli, hapa njo kwenye unapataka vyenye biko vya sawa. Donc shi tunakuwa na batu wenye biko pale direct ku ngambo ya mapambano, ngambo yote. Donc nilikwambia kama hapa kubudongo hatuwezi kosa mtu mwenye haiko BBC ndio itatuambia vya kweli, hapana, haiko France 24 ama ingine ma radio mbalimbali, hapana. Mie nitakwambia vya kweli sababu niko hapa kubudongo, mie niko kubudongo, nitakwambia mambo ya ndani ya kweli ya kubudongo. Kama unapenda kusikia kweli, kweli yote utaipata hapa kubudongo. Ile mnakwambia ni kweli, ndugu yangu. Ponda subscribe yako, endelea kufanya share kabisa, ili kwamba upate kuwa pamoja nasi tano juu ya tano kabisa, na mambo itakuwa mazuri sana kabisa. Drone zetu zinaendelea kabisa kufanya utafiti mkubwa ya mambo ambayo iko inapitikana huku na huku, na tutaendelea kuwapatia kabisa, tutaendelea kuwapatia bitu mpaka mtapata. Bwana, mimi nakwambia mambo iko matata. Tunaendelea tu. WAZALENDO walifanya réunion pamoja na maire de la ville na walihakikisha ya kwamba hawatatoka wote katika muji ya Uvira. Kutabaki wadogo ambao watakuwa wamechunga, na kwele ma institution za l'État kutakuwa wa ANR ya kizalendo ambao watakuwa wako pale, na hapa itakuwa mzuri sana. Justin Bitakwira alikuwa pale, maire de la ville ya Uvira alikuwa pale, na wengine, Ngoma Nzito njo mwenye alikuwa akishimamia WAZALENDO pale, na hapa kabisa coalition ya force spéciale ya WAZALENDO inaendelea kabisa kufanya kuangalia gisi gani umoja wao utaendelea kukua. Kitu ambao walisema ni lazima discipline ionekane katikati ya WAZALENDO, heshima, kuheshimiana, kila mtu aheshimie mwenzake, maana sote ni kazi moja. Na hapa tumepigia mikono kabisa maire de la ville ya Uvira pamoja na vice-gouverneur Elakano, Jean-Jacques Elakano, ambaye kabisa wanaendelea kusapoti WAZALENDO. Vice-gouverneur yeye Elakano kabisa iko natosha mafonds zake zimoya zimoya, anatuma kule ku bazalendo, anaambia wane bapetits mukule hata ka mukate kadogo. Elakano, bravo, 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 bravo. Hivi ndio tunapendaka. Yeye iko natosha zake za mfuko, hapana za gouvernement, anatosha hata wa kidogo. Akitosha hata ka 100, anaambia bapetits yangu mukunywe hata sukari kule kwenye muko, c'est bon, ni kitu moya ya mzuri sana. Haiko sawa vile mwingine mwenye yeye ni kusema tu, mais hapane kitu. Uko naona? Donc tunataka kabisa batu benye abiko ba boxeur, eh? Bakongole tusikuwe ba boxeur, tutoshe, tufanye kitu banasema msaada, tusaidie wandugu zetu. Ni shi njo tuko natafuta amani na ni shi njo tutapata ile amani. Donc shie njo ile amani itatokea hako. Amani haitatokea Ameriki, basi badanganyi. Amerike biko na amani yabo kule, hakuna mwenye anabasumbuaka. Shi na shie hapa tunapasha tafutia shi peke amani. Na amani iko hapa mumikono yetu. Tusikuwe ba boxeur, eh? Tusikuwe ba boxeur bwana, tufungule mikono juu ya watoto wetu. Usinipe mie, we tu utume kule kwa watoto wetu na itakuwa mzuri sana. Kolo mboka, mimi najikaza kidogo kwa yale ambayo nimepata, nimetuma kule kwa watoto wetu, bapate hata sukari hapa Nord Kivu, ngambo za Za Chivanga, ngambo za Kavumu, kule kote tunatumatuma, na hivi tunaanza angalia sasa deuxième phase kutuma ngambo za Uvira na Mwenga. Make Uvira na Mwenga tunaanza angalia kisi gani tutakuwa tunasukuma tako mavitu vitu wa mifuko. Sasa basi tutakuwa tu tunasema WAZALENDO wali video ye nini? Ah ah, tutumikishe na mifuko yetu. Kabila situzoee bule uma niliwaambiaka hivi, mimi niliwaambiaka kama bule buma taxe bwetu tulikuwa tunalipa ndio buko bunabavimbisha vile, ndio buko navimbisha nani wale bakabila ba Azarias Ruberwa na banani. Mais sasa hivi na sisi tunataka tumikisha zetu za mfuko ili kwamba tufanye kitu WAZALENDO wakuwe na maisha yao iendelee mbele. Tutaangalia kila mtu atakuwa anatwala mtoto mmoja wa mzalendo anamtia kwa masomo. Ile ni kitu ya lazima sana. Ni kitu ya lazima sana kabisa na ni kitu ya maana sana. Tutakuwa tunatia umoya umoya kwa masomo, mais basome bien. Na ni kitu ya lazima sana kabisa. Hii ni kitu ya lazima kabisa. Tunaendelea kabisa na hali yetu kule, tukisalimia watu wote wa Bujumbura, tukisalimia watu wote wa huko na huko, mbali na karibu kabisa. Honorable Justin Bitakwira a effectué une visite à Uvira ce lundi 6 avril 2026 dans le contexte marqué par des enjeux sécuritaires majeurs dans les régions. À cette occasion, il a pris part à une